Safina, nikwambie kitu hapa sasa. Ukiisikia sauti yoyote hapa itakayokuita, usije ukaitika wala kugeuka nyuma. Sawa?
Safina.
Abe.
Safina.
Nimekutana na shangazi akiwa kipofu, nikamsaidia kumpeleka nyumbani kwake, lakini akaniambia kuwa turudi pale nyumbani, akimaanisha kuwa ametusamehe.
Amekuwa kipofu? Haiwezekani. Shetani abadilike awe malaika? Hatuwezi kwenda. Haya tuliofanyiwa yanatosha. Nakuomba tusiende.
Sawa, hatuendi.
Hola, hola, oh, mama, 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 ah, nione, ah, oh, la, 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalobaya,
Hivi ulishawahi kwenda hospitali kujua tatizo nini kwenye hayo macho yako?
wanadamu wabaya, nione
Hospitali? Nishawahi kwenda, ila lakini wanidanganya danganya,
machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru,
nikaona kama wananichanganya tu. Humu machoni mwanangu michanga mingi, yaani mingi kabisa.
yale macho Baba,
Mwenye kuna vidawa vidawa vyangu nimepakapaka, ndio hivyo unavyoona, lakini hakutakiwa kukata tamaa, ungeenda hivyo hivyo, ilimradi tu ujue tatizo nini.
eti niangaze kwa uhuru, wanadamu
Inaonekana kabisa kama kwenye macho yako kuna michanga mingi. Iris, nimekumbuka. Nimemtuma dadako muda. Dada gani? Zubeda aende akamlete kisusu hapa.
Mama, kwani huko alipokaa sio sehemu salama?
Doli, usiwe hivyo mwanangu. Wale nao watoto zangu. Umesikia?
Ni kweli,
Wanatakiwa waje waishi hapa.
ni kweli, sio vizuri, wale ni ndugu zetu. Mimi akijaga pa kisusu atafurahi kwa la.
Usiseme hivyo Doli. Hiyo sio tabia nzuri kabisa. Iris, wewe ndo unajua wale ndugu zako walipo.
Ndio.
Naomba nenda kawalete sasa hivi hapa. Umesikia?
Iris, kinachokufanya wewe mpaka ufurahie ni nini?
Kama wewe unaendelea na lomba yako sawa.
Kwa hiyo mimi niache tu nifurahi kwa sababu ndugu zangu wanarudi.
Iris, nenda haraka.
Mama, kwani mimi na wewe tu si nilikuwa moja?
Doli mwanangu, usiwe hivyo. Wale na ndugu zako wanapaswa kukaa hapa. Sawa mwanangu, usiwe hivyo.
Yaani natamani hata baba yangu angefufuka tu aje kuwachukua.
Doli, usiwe hivyo mwanangu, wale ndugu zako. Sawa? Baada ya baba yao ndo mimi hapa. Sasa wasipokaa hapo wataenda kukaa wapi? Usiwe hivyo kipenzi changu. Wewe utakula sahani yako ipo pale pale peke yako kama zamani. Sasa umesikana nini jamani? Kipenzi changu. Doli. Kashanuna tayari.
Safina, wewe uliitika pale,
Lakini sikumalizia kuitika.
nisikilize vizuri. Tunakwenda sio sehemu nzuri tena, usije ukaniachia mpaka tufike nyumbani, litakuta tatizo lolote lile ukiniachia.
Abe baba.
Huko nyumbani ulikotoka, kwa sababu mimi na hakika kwamba wewe nyumbani haupo. Huko nyumbani kuna matatizo, tena ni matatizo makubwa sana. Sasa basi, yupo mmoja anafuatilia Saidi na dada yake kwa kasi sana. Hapo nyumbani pana vitu vimefanywa vibaya, na Saidi na ndugu wake wameghairi kwenda shule, sasa wanarudi nyumbani. Sasa wewe wahi sana kwa haraka kabla hawajafika, kwa sababu wakiwahi kufika wao kutatokea matatizo makubwa sana nyumbani hapo. Chukua maji kwenye mtungi, kwenye kikombe kikubwa, toka nayo hapo nje, ya maji maji sehemu yote hiyo hapo. Hilo ni pozo la kupoza hiyo sehemu. Hata wakifika wao, huyo kaka imeshafanya hivyo vitendo hivyo, basi itakuwa kuna usalama mkubwa, lakini bila hivyo itatokea matatizo makubwa sana Saidi na mdogo wake. Nadhani umenielewa vizuri.
Sawa baba, nimekuelewa.
Tena kimbia haraka sana, kwa sababu Saidi na mdogo wake pia nao wanakuja kwa spidi, wanarudi hapo nyumbani. Sasa ukichelewa yatakuwa mambo makubwa sana mama. Kimbia haraka sana. Mimi huku niliko niko mbali sana, sitawahi kufika kwa sasa hivi. Usipuuze mamangu, sababu una mchezo sana wewe kupuuza jambo. Wahi haraka sana ukafanya hivyo nilivyokuambia.
Mwanangu, umesalimika?
Ndiyo. Vipi shangazi?
Babu yangu kanipigia simu mbaya sana. Hivi kuna maelekezo kanielekeza, ndio nimekuja kumwaga dawa. Nashukuru kama mmerudi salama.
Ni kweli, hata sisi huko tulipotoka nikaona kabisa kuna tatizo, ndio nikaona kana turudi tu nyumbani.
Lakini mko salama?
Tuko salama.
Nashukuru tu kama mmesalimika.
Doli, Doli,
Be.
Nenda ndani chumbani kwangu pale kwenye mchago ya kitanda changu kuna kinyago cheusi niletee. Pale kwenye kichwa changu pale.
Dada, naona. Naona. Ndio.
We Kisusu, acha utani, unajua.
Kweli naona.
Ngapi?
Mbili hizo. Ninaona nimepona.
Hizi
Tano.
Embu nenda mbele, nenda mbele.
Naona. Naona kweli. Nimepona sasa.
Kuna nini kwani?
Nyanyuka.
Doris amempiga mwenzie na jiwe.
Mwenzie? Mwenzie nani?
Kisusu.
Kisusu? We Doli, kwani unamuumiza mwenzio? Huyu na ndugu yako. Usiwe hivyo bwana. Kisusu, njoo mwanangu, njoo basi. We Iris.
Abe.
Hiyo tabia mbaya hiyo. Mdogo wako huyu. Iris, Mlete basi.
Eh?
Jamani mwanangu. Kisusu. Kisusu. Usiondoke tena. Siwezi nikafukuza tena. Wewe mwanangu kabisa. Mimi nawapenda watoto zangu. Tena nawapenda sana. Siwezi nikawanyanyasa nyinyi. Nikiwanyanyasa nyinyi mimi baba yenu atanitesa. Mngejua kwamba mimi na baba yenu kwamba tulivyokuwa tulikuwa tunapendana. Na kuhusu masuala ya Doli, wala msipate naye shida. Mtamzoea tu. Nikiwanyanyasa nyie baba yenu mimi atanitesa. Naomba siondoke tena.
Ndo kuniosha mimi nikifa, nyinyi ndo kuninunulia sanda, wa kunivalisha. Iris, Nenda kamogeshe mtoto.
Be. Sawa.
Na hizi nywele muoshe, mwende mkamsuke, sawa?
Haya.
Ona kwanza mpaka kakonda.
Habari zenu wa binti.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Mimi ni kaka yake na Priska. Mara ya mwisho iligundulika kuwa Priska ni mjamzito na ikapelekea mpaka nyumbani kuondoka. Sasa nilikuwa nauliza kitu kimoja. Hamkufanikiwa kumuona?
Hapana, tujafanikiwa kumuona.
Sajeda anafika hapa shule?
Takribani kama wiki 2 hatujafanikiwa kumuona shuleni.
Wiki 2 hamjamuona hapa shuleni. Sawa. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja. Kama mtamuona Priska au mtapata taarifa yoyote kuhusu yeye, naomba mnipe taarifa.
Poa.
Marahaba. Marahaba. Au mumpe taarifa mwalimu wenu mkuu.
Oh, bila shaka saa Kipombogo.
Yes.
Sawa, usijali.
Naomba mnisaidie kwa hilo.
Sawa, usijali, tutakutaarifu.
Sawa.
Kwani kuna shida?
Nilikuwa namuulizia Priska. Yes.
Kuna nini? Wewe acha.
Mbona kama nasikia Priska Priska? Kuna nini?
Dangu. Nini tusiseme? Hii. Dangu. Priska kwa katoroka na ana mimba.
Tena? Nilisema sikusema?
Ulisema.
Nilisema sikusema?
Ulisema.
Sasa darasani tu. Shule nzima itafahamu.
Twende.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, acha uadui. Ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu, acha uadui, ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ola, ola, ola,
Ah, MK. Unashindwa kunipa taarifa mimi udugu wako au ombea unataka kubaki nao peke yako?
Usijali udugu, nabwaga hapa hapa. Na taarifa zilizokuwa hapa shuleni.
Waambia.
Priska na mimba na nyumbani kwao katoroka.
Na hiyo mimba ya Sajida hiyo.
Nilijua kwani lazima.
Una uhakika? Unamuuliza MK na uhakika? Chombo cha habari.
Jamani, Sajida ni mnamsingizia. Wewe Priska amekuwa anaweza kwenda bodaboda kila siku.
Unamjua Sajida wewe? Ni mwenye kanikosa hivi.
Wewe umekoswa tayari.
Nimekoswa.
Mbona kama nawe tayari? Usikute nawe tayari.
Aha. Ndio maana kumbe kaka Priska kama mtoto Sajida. Jamani alivimba. Unajua aliwaka. Alikuwa jamani mtoto Jordan. Vipi umemwona shule? Jamani leo kama angemkamata. Jamani tungesikia jina lingine.
Sasa sikiliza, hizi taarifa zinasambaa nchi nzima. Tondokeni huko. Tondokeni.
Haya, na kwenye mtihani mkayajaze hayo hayo.
Ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Ganga Mungu wacha wadui, ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ola, lo, lo, lo.
Wewe unadhani huu ni muda sahihi wa kuja hapa?
Kwani saa ngapi?
Kwa hiyo unaniuliza saizi saa ngapi na ngali umechelewa?
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu wacha uadui. Ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Ganga Mungu wacha uadui, ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila
Hivi wewe ni mgeni hapa?
Ndiyo, mimi ni mgeni, nimehamia hivi karibuni.
Kwa hiyo kama umehamia hivi karibuni, unafikiri unaweza kutoka na kuingia kama chooni kwa mjombako hapa au na babako? Toka.
Hey, jamani mlinzi. Hivi unajua mlinzi wewe ni handsome sana.
Wewe bila shaka ni kitoto cha 2000.
Ndio mimi.
Unajua mimi ni kamanda. Kumtekenya kamanda ni sawa na kupiga busu mzinga wa nyuki. Mimi ni kamanda, nimebeba kile kibati cha mwenge wa moto wa uhuru katikati ya utosi wangu. Nimeenda Kenya, Uganda, Malawi mpaka Marekani.
Mlinzi, basi. Kwa leo tunaomba niruhusu niende darasani. Kesho sitochelewa tena.
Wewe hauna simu? Mtoto mzuri kama unakosaje namba simu? Eh? Kweli? Sio harufu ya pilau, huyu ni tembo mwekundu wa Msimbazi.
Mimi naomba basi unipe. Nitakaporudi hivi tutaonana, nitakugaia namba zangu.
Nini tena? Wahi darasani. Ukitoka kwenye kipindi unifuate, pitia huko.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu.
Attention class.
Good morning. How are you?
Da, beki nitakuweka.
Unawezaje kuwa darasani sasa hivi?
Please madam.
Sit down. Wewe. Njoo hapa.
Mimi leo simama hapa unaniona kama kisiki, si ndio?
Hapana madam.
Mimi ndo nianze kukusalimia. Mimi ni mke mwenzio? Saa ngapi saizi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nafuatilia barua ya uhamisho kwa ajili ya kupeleka kwa mkuu wa shule.
Potea. Everyone, get ready for history examination. It will start afternoon, okay?
Madam, nimeona nitafute sehemu nzuri kwa ajili ya kuja kuzungumza mazungumzo yetu. Kikubwa ambacho mimi nataka nikwambie, hali uliyokuwa nayo ni hali ngumu sana. Kiukweli ni hali ambayo hauwezi kuvumilia kwa kawaida, kwa sababu tayari ni moja kati ya vitu ambavyo hujazoea wala hujatarajia utakuja kuvipata katika maisha yako. Pole katika hilo, lakini mimi nikwambie kitu, hii hali uliyokuwa nayo sio wewe peke yako katika nchi hii. Watu wenye matatizo kama ya kwetu wako wengi sana katika nchi hii na nje ya nchi hii. Kwa hiyo ugonjwa uliokuwa nao isikuwa chanzo cha wewe kukosa maarifa, chanzo cha wewe kukosa amani katika maisha yako, wala kushindwa kufanya vitu vyako kama awali. Na shuleni wanatuhitaji sana uwepo wetu sana sana sana, na hata kwa ule muda wa likizo ambao tumeuomba sasa unakaribia kuisha. Huu ni muda wa kuamua sasa, wala sio kujenga jiras na vitu vingine ambavyo kimsingi havileti maana yoyote. Fungua moyo wako. Waita, naomba niletee mbili. Lakini pia kama hautajali unaweza kuchukua na wewe moja.
Asante, sijali.
Mimi nitalipa kwenye bili, sawa?
Sawa. Naweza kutoa chupa?
Yeah. Mimi naomba niende toilet mara moja. Sawa?
Okay.
Narudi, sawa?
Sawa.
Relax.
Nikakupa mapenzi ukayatupa. Umeufanya moyo wangu kama gunia la mazoezi, na bado haitoshi, ukanipa gonjwa kubwa lisilotibika. Leo naishi kwa matumaini. Nawezaje kukusamehe?
Mimi ndo kibomoko, sijawahi kushindwa na kitu. Wewe Sarafina, Masafina, utabaki kuwa chizi hivyo hivyo mpaka ufate kile ninachokitaka mimi. Sitaki. Njoo nikukamate, ndakukamata, ndakushika. Ehe, njoo. We, we.
Mama Sarafina,
Abe.
hakika wewe ni mke wangu. Kuna kazi nataka unifanyie, maana kwa sasa Boga hawezi kufanya kazi zangu, hivyo wewe ndio utakuwa unafanya kazi zangu kwa sasa. Nimekurudisha katika hali yako ya uzima kwa sababu ya hilo tu. Kila mmoja anatambua ya kuwa wewe ni chizi. Utumie nafasi hiyo hiyo ya watu wanavyotambua ya kuwa wewe ni chizi, unifanyie kazi yangu kiufanisi. Hakikisha haugunduliki ya kuwa wewe mzima. Nataka ukanichukulie nywele za Sahili pamoja na uzi wake wa nguo. Unyayo wake tayari ninao, na endapo ukinifanyia kiufanisi kazi hiyo, basi nitamrudisha mtoto wako Sarafina.
Nione
Na endapo ukiwa mkaidi, kama hauhitaji kufanya hiyo kazi, nitakurudisha kwenye uchizi na utaendelea kuishi jalalani,
machoroni kwa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
na matakataka ndio atakuwa chakula chako.
Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru.
Nifanye kazi yangu ipasavyo.
Wanadamu wamekufuru, ah, wamekufuru, ah, wanadamu, mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa na hatari unanipona na wendo nguzo lokuegemea kwenye dunia, mikabla kugusa na papasa Baba, kabla kugusa na papasa, tola nione kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia, kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililea. Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea, bala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya, oh, wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Pole kwa kuwa bored. Nisi ulibaki mwenyewe ulikuwa bored.
Yeah.
Let's cheers.
Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona mwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, mikifaranga we mwewe, usinache mwenyewe nita kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu,